Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Lakini kikubwa zaidi tuwapongeze wachezaji ambao wamecheza, wale 11 na wale ambao wameingia. Nadhani Guinea baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Kongo walikuwa wanaamini wanakuja Tanzania kupata alama tatu. Walishangilia sana Ivory Coast wakiamini wanasafiri kuja Tanzania kuja kupata alama tatu, lakini leo tumewaonyesha kwamba this is Tanzania na hii ni Tanzania ambao kila siku kila kukicha mpira unakuwa, na leo wameona namna ambavyo tumecheza na tumeweza kuwafunga. Kitu cha kumshukuru Mungu tumefuzu, tunakwenda Morocco. Ni muda wa kushikana kama Watanzania, tuone namna gani tunakwenda kucheza vizuri Morocco. Ingekuwa ni aibu kwa timu ya Tanzania ambayo mwaka 2027 ina host mashindano ya AFCON pamoja na Uganda na Kenya, alafu isishiriki AFCON ya Morocco. Ingekuwa ni jambo la kushangaza. Lakini kitu cha kumshukuru Mungu leo tumeshinda na tunakwenda Morocco. Vamos Tanzania, vamos Tanzania.
Yalifanyika mabadiliko kadhaa pale dakika za mwishoni mwishoni, wale mashabiki wakaanza kulaumu, kwa nini unamtoa Samatta, kwa nini unamtoa nani ya Faisal? Wewe ulionaje pale? Ulihisi unaweza kupoteza mchezo?
Sisi hatukai na wachezaji, hatujui wachezaji wana perform vipi kwenye uwanja wa mazoezi, lakini michezo kama hii ya mwisho ambayo inaamua nani anakwenda kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON ni michezo ambayo mnacheza kwa mahesabu sana. Mwalimu alikuwa ameweka mahesabu yake kwamba muda huu ni kudefend, kwa sababu tulikuwa tunaongoza bao moja, ni muda wa kuzuia dakika 7 kuzuia goli moja inawezekana, na tumeweza kudefend vizuri na kina Lusajo, kina Ame, na mwisho wa siku tumeweza kushinda mchezo. Nadhani nyie wote mmefurahi, si ndio? Ya, tufurahie basi ushindi kwa pamoja.
Ushindi wa leo unatupa picha gani kuelekea katika mashindano yajayo?
Mimi nadhani hii ni picha nzuri kwamba kuhosti mashindano ya AFCON unatakiwa uwe unacheza mara kwa mara. Kwa hiyo tumeonyesha ndani ya miaka 5 iliyopita tumeshiriki AFCON mara tatu, namna gani tunaonyesha mpira wetu umekuwa sio tu kwenye ngazi ya taifa, hata kwenye ngazi ya klabu. Tunaona Simba, tunaona Yanga wanavyofanya. Kwa kwetu ni pongezi kwa mpira wa Tanzania kukua kwa ujumla.
Mara ya pili mfululizo kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kinafuzu. Pengine sasa huu ni ukomavu ambao wanaonyesha ndani ya majiant wengine.
Of course huu ni ukomavu, huu ni upevuki wa hali wa jia. Ni kiasi cha kwamba tunasema mpira wetu unakuwa kwa spidi ambayo hata ile SGR haingii, spidi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuombea timu ya taifa, tuendelee kuombea vijana, tuko na timu nzuri na tutakwenda kufanya surprise kule Morocco na baadaye katika mashindano ambayo yatafanyika hapa nyumbani.
Urejeo
Neno lako ambao mashabiki ambao walikatia tamaa timu ya taifa Tanzania.
Nadhani hii ni timu yetu, hatuna hali nyingine. Timu ya taifa ndio sehemu ambayo inatukutanisha Watanzania wote. Kwa hiyo tunapokuja kuisupport tusiwe na makundi, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mwisho wa siku tunapata matokeo kama leo ambayo tumepata matokeo.
Urejeo wa Samatta na Msuva umetusaidia kwa kiasi gani?
Of course Samatta, Msuva wamekuwa na kiwango kizuri. Ukiangalia namna ambavyo Msuva amefunga lile bao, ni namna ambavyo tunasema sasa hawa wachezaji wetu ni ma legend wa timu ya taifa. Na so far tuna cha kujivunia, Samatta, kujivunia Msuva. Mimi sina mengi zaidi ya kusema, tukutane Morocco. Asanteni.
Didi.